Moja kwa moja mtazamaji, ni kwamba Rais William Ruto amelaumu wabunge na hata idara ya mahakama akisema kwamba zinapalilia zimwi la ufisadi nchini. Akihutubu katika kaunti hii ya Homa Bay alipozindua kongamano la ugatuzi, Rais Ruto amezitaka idara ya mahakama ikome kutoa bondi inayozuia washukiwa wa ufisadi kukamatwa. Tumpate mwanahabari wetu Laban Shaban na taarifa hiyo kwa kina.
Rais William Ruto amewarushia makonde wabunge akiwahusisha na ukiritimba kwa kuagiza hongo ili wakarabati ripoti za hali ya ufisadi katika mashirika ya serikali.
There is something going on in our legislature that we must call out. There is money being demanded from the executive, from governors, from ministers, from people in the executive, especially those who go for accountability before our houses of parliament. Mr. Speaker, it cannot continue to be business as usual.
Akihutubia ujumbe katika kongamano la ugatuzi Homa Bay, Ruto vilevile amekashifu idara ya mahakama akisema majaji wanawakinga washukiwa wa ufisadi dhidi ya mashtaka. Lakini maafisa wakuu wa serikali wanadaiwa kuwatishia makamishna wa asasi huru kama vile tume ya maadili na kukabili ufisadi wapuuze sakata za ufisadi zinazowakabili.
I have made it absolutely clear to the chair of the Anti-Corruption Commission, to the CEO of the Anti-Corruption Commission, that there will be no sacred cows and there will be no telephone call from anywhere below or above to stop anybody from being prosecuted for matters corruption.
Kwa moto huo huo, seneta wa Homa Bay Moses Kajwang' amesikitishwa na utepetevu wa serikali kuu na bunge katika kufanikisha mfumo wa afya kwa wote licha hata ya sheria maalum kupitishwa na seneti.
If Duale cannot fix this thing, if Olunga cannot fix this thing, if Dr. Nyikal, chairing the health committee, cannot fix this thing, then we've got a problem somewhere. We must make things work.
Sheria hizo ni pamoja na sheria ya huduma ya afya ya msingi, sheria ya bima ya afya ya jamii, sheria ya ufadhili wa uboreshaji wa vituo vya afya na sheria ya afya kidijitali. Laban Shaban, NTV.